Ya Mungu ATAPE itasonga mbele. Masyenene sio mwenyekiti mstaafu Mr. Nyaruba, na wala hatakuwa Manento wala Mzee Buyamba. Masyenene atakuwa Masyenene pamoja na Excom yake. Wakati nafikiria maneno gani ya kusema, mwenyekiti, nitakuwa na maneno machache sana, maana mimi sio msemaji sana, lakini nakuahidi utendaji uliotukuka. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 6 fungu la 29 mpaka la 30. Huyu ambaye naitwa jina lake ana maneno aliyoambiwa na Mungu. Kwa faida tusome tu kidogo. Bwana akamwambia Musa akasema, mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikwambiayo. Musa akasema mbele za Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara, Farao atanisikilizaje? Sura ya 7. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Excom inayoshika nafasi kwa mwaka huu na kuendelea watakuwa ndio Haruni wa kwetu. Musa atafanya sehemu yake na Excom kwa kushirikiana kwa pamoja tutafanya kile mlichotutuma. Baba Askofu Dr. Likundayo, naomba nikuite baba. Baba Askofu Marekana, nilitamani sana ziara yangu ya kwanza niwasalimie wazee. Sasa mstaafu Manento pia ananichomekea chomekea ratiba, lakini tutaona busara itakavyoongoza. Lakini jambo moja nataka kuwaahidi viongozi wangu, chama hiki hakitavumilia kubeza, kutukana, kutweza utu wa viongozi wetu wa kanisa kwa namna yote ile. Tutalinda chama hiki kwa maslahi mapana ya kanisa hili. Mungu aliyetuita kwa zamu yake anaye makusudi na sisi, na hivyo tunawaahidi hatutawaangusha. Ndugu viongozi wenzangu wa Excom mnaomaliza muda wenu, tutalinda heshima yenu kwa namna yoyote ile, kwa sababu mlipokitoa hiki chama ni Mungu anajua. Sisi tumepewa nafasi hii kama tu zawadi ya pekee, tutumike kwa nafasi yetu, na hivyo tutakuwa watumishi wenu. Tuahidi ushirikiano, mtuunge mkono pale tutakapokuja, mtupe mashauriano ya kujenga hiki chama. Labda kazi ya ziada tutakayofanya, mwenyekiti mstaafu, utaturuhusu Pastor Likundayo, Pastor Marekana, tupitie pitie huku na vitabu vya zaka na sadaka. Je, wana ATAPE hawa wanatoa vizuri? Kwa sababu ATAPE siku tukiongoka vizuri, tukawa watoaji wazuri wa sadaka na zaka na sadaka, kanisa hili litakuwa maradufu. Tunayo kazi ya kufanya chini ya walezi wetu. Mwenyekiti, mimi ni Musa, maneno yangu yameishia hapo. Na waahidi ushirikiano uliotukuka, na Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa faida ya wengine ambao hawakuwepo, kwa heshima yako mwenyekiti, bado kiti hiki ni cha kwako, sitaki kumaliza hotuba yako. Niombe viongozi wenzangu ambao tumechaguliwa kwa pamoja wote, tunaweza kupita hapa mbele sasa na tupate nafasi ya kutambulishana. Karibuni. Ndio hotuba nimemaliza hivyo. Karibuni viongozi wenzangu.
Karibuni viongozi wenzangu. Viongozi karibuni kwa haraka, tusiwachoshe wazee hawa. Bado mkutano huu ni wa mwenyekiti Nyaluba, tusichukue muda mrefu tukamkwaza, asije akabadilisha mambo hapa. Na mimi nayeongea nanyi naitwa Moses James Masyenene, mwenyekiti wa chama hiki ngazi ya taifa, mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ivumwe kule Mbeya, na mzee kiongozi wa kanisa. Mwaka huu nimeambiwa, nimeona internet yetu ya kanisa kwamba Pastor Ntabindi atakuwa mnenaji wetu mkuu. Pastor, uko mikono salama, umekuja kuja kwa mwenyekiti, mambo yote yatakuwa mazuri. Karibuni Mbeya na Mungu awabariki. Tutakapopata nafasi tutawatembelea. Mimi ni mkandarasi wa barabara. Mwaka ulioishi nilikuwa na miradi nafikiri nchi karibia mikoa yote ya Tanzania hii. Sasa nitakuja kuharibu barabara zenu na kuzitengeneza, lakini nitawatembelea katika makanisa yenu. Asanteni sana. Katibu, karibu.
Naitwa Jones Lugoe, katibu mkuu wa chama hiki kwa kipindi hiki cha miaka miwili. Ni